Tunazungumzia ni amri kwa maana ya ni faradhi ya lazima kwa yule ambaye ana uwezo kwenda kuhiji. Sasa tuangalie huyu ana uwezo wa kwenda kuhiji, umefika muda hakuenda kuhiji, halafu Allah akamchukua kwa maana ya kafariki, hukumu yake inakuwaje mtu huyu?
Tayib. Maulama wamezungumza mtu ambaye yeye anao uwezo lakini hakuenda kuhiji. Kuna tafsiri tofauti. Hakuenda kuhiji na uwezo alikuwa nao kwa mantiki gani? Alikuwa ulazima ule hauoni ulazima, au yeye mwenyewe tu amekuwa mvivu? Ikiwa kama ulazima hakuuona na ufaradhi ule haupo, na maanake anakanusha uwajibu wake na ulazima wake, maulama wanasema huyu hukumu yake maanake ni murtad, kafir, ni sasa kwamba amekufuru. Lakini kama itakuwa tu uvivu wake mwenyewe tu, hajapata nafasi mara hivi mara hivi, huyu atakuwa ni asi wa kawaida. Sheria inahukumu kwamba huyu madhali amekufa, basi itabidi akahijiwe. Baadaye atakavyohijiwa itakuwa dhima itamuondoka. Lakini kama kuhijiwa, Mwenyezi Mungu atamhukumu siku ya Kiyama. Na kama alikuwa ameweka nia kwenda kuhiji, lakini ule muda tu ulikuwa bado haujakamilika, Mwenyezi Mungu bado hajamnini, lakini mwenyewe ashaweka nia na uwezo ulikuwa upo, hukumu yake pia akahijiwe. Na kama atakuwa kosa kuhijiwa, dhima itamrudia mwenyewe siku ya Kiyama. Allah atajua namna gani ya kumhukumu mja wake huyu.
Sababu zamani tulikuwa tunaona labda zaidi wanaolazimika kuhiji ni watu wazima kuanzia umri labda miaka 40, 50, 60 mpaka 70 kwenda mbele. Lakini sasa hivi kuna kwa maana ya vijana wadogo sana wana uwezo wa kwenda kuhiji, lakini unamsikia anakuambia mimi bado kwanza, umri unaruhusu, wacha kwanza tule ujana, halafu tena tukifika umri wa uzeeni huko tutakwenda kuhiji. Vijana kama hawa unawashauri nini? Labda
Ushauri wangu wa vijana kama hawa, waache na fikra hizi potofu ambazo ndani yake zitakuwa hazijengi maadili yote ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada alhajja falyataajjal fa inna ahadakum la yadri ma ya'rid lahu min maradhin au hajatin, anayetaka kusudia kwenda kufanya hija afanye haraka sana kwenda kuhiji, kwa sababu mmoja wenu hatambui jambo gani linaweza likamtokea. Huenda ikamtokea maradhi yatakayemzuia kwenda kukamilisha ibada ya hija, au huenda akafa kama ulivyozungumzia mtangazaji, na hali ya kuwa hajaenda kukamilisha ibada ya hija, akakosa mambo mengi ya muhimu ambayo kumbe kama angeenda kutekeleza kwa wakati angeweza kumnufaisha katika maisha yake na akatekeleza radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazipata kwa utaratibu.
Kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kwenda kuhiji kwa maana ya fedha, lakini afya hairuhusu. Watu kama hawa inakuwaje? Mimi nina uwezo tayari, natamani kwenda, lakini afya labda hairuhusu.
Sawa sawa. Katika jumla ya masharti ambayo yanatakiwa mtu kwenda kuhiji, pia hili nalo likiwemo. Sharti ya kwanza, ili mtu aende kuhiji, ambayo inampasa kwenda kuhiji, kwanza Muislamu, awe Muislamu ambaye yeye tayari amesalimika katika Uislamu wake. Lakini sharti ya pili, awe ni baligh, amefikia umri wa kijitu kizima, umri wake maanake amebaleghe, kwa sababu hija haina ulazima kwa mtoto mdogo. Atakavyohiji hija mtoto mdogo chini ya umri wa baligh, maanake huyu imekuwa kama ni sunna. Atakapofikia umri wa baligh atairejea tena kuhiji. Kwa hiyo ule faradhi ndo anakuwa na uhiji pale. Lakini sharti ya tatu, uhuru, maana kinyume na utumwa, na sasa hivi utumwa hamna. Kwa hiyo mtu akiwa huru kinyume na utumwa ni jumla ya sharti. Na sharti ya nne vile vile ni uwezo. Lakini uwezo una namna mbili: uwezo wa kifedha kwa maana ya gharama zote kuanzia maandalizi ya nyumbani pamoja na maandalizi ya safari kwenda mpaka unarudi. Lakini pia uwezo wengine ni uwezo wa kiafya. Kama mtu afya yake ni mgogoro, hii itampa shida kidogo. Na pia inaangalika na afya kivipi. Kwako kuna uwezo, una watu wengine afya zao ni mgogoro, lakini wana uwezo kusurvive wakaweza kufanikisha baada ya hija, ikiwa daktari amejiridhisha kwamba huyu maradhi anayeumwa hayawezi kumzuia kutekeleza ibada ya hija. Lakini kuna wengine wakiangaliwa na daktari kwa mujibu wa maradhi wanayoumwa, daktari anatoa mwongozo kwamba huyu hawezi kutekeleza ibada ya hija, badala yake afanyiwe nini?
Maanake huyo itabidi amwandae mtu akamhijie kwa niaba yake. Naam.
Kwa hiyo tunamtoa mtu anakwenda kwa niaba yake, lakini fadhila anazipata kama ambako amekwenda yeye.
Naam, fadhila atapata kama vile amekwenda yeye, na yule alienda kumwijia pia atapata fadhila, kwa sababu hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, haisabiki. Huyu alienda kuhiji kumhijia mwenzie atapata ujira wake, kwa sababu na yeye amefanya ibada. Lakini na huyu pia alienda kuhijiwa pia atapata fadhila kana kwamba amekwenda mwenyewe. Allahu a'lam.
Allahu a'lam. Na mtazamaji wa Jai Online TV, kipindi hewani ni kipindi maalum, tupo na Sheikh Muhammad Salim Ahmad. Hapa tunazungumza kwa pamoja kuhusiana na hija kama alivyotueleza hapo, asili ya hija, lakini maana halisi kwa maana ya lugha pamoja na kisheria ya hija, lakini pia ametuhabarisha kuhusiana na kipindi gani ama mwaka gani haswa iliweza kufaradhishwa rasmi na watu wakaanza kuhiji. Lakini pia wewe ambaye uko nyumbani unatuangalia sasa hivi, una uwezo wa kwenda kuhiji, ni wakati wako sahihi huo, usijishauri, maana kuna wale ambao kama tulivyozungumza awali bado anajishauri niende nisiende, bado nakula ujana, bado kwanza anamalizia. Lakini unakuta muda mfupi Allah anachukua amana yake na anakosa ibada hii muhimu kabisa ya kuhiji. Kwa hiyo ni wakati wako sahihi wa kuweza kwenda kuhiji ili uweze kupata fadhila. Tutazungumza vitu vingi kwa maana kadri siku zinavyokwenda mbele, tutazungumza na sehemu takatifu ambazo zinatumika katika ibada hii ya hija, kwa maana tutaangalia sehemu zile za Maka pamoja na Madina. Kwa kila sehemu tutaiangalia kinaga ubaga, kwa maana kuna sehemu mbalimbali, kwa maana labda ya Mina, Arafa, lakini kuna sehemu ya Jamarati. Zote hizi tutaziangalia, lakini pia tutaangalia zilianza vipi na zina fadhila gani. Kwa nini watu wanakwenda hapo Jamarati? Kwa nini watu wanakwenda Mina? Kwa nini watu wanakwenda Arafa? Kwa nini watu wanakwenda mlima Uhud na kadhalika. Basi nikualike na nikwambie usiondoke, endelea kutufuatilia. Lakini kama bado hujasubscribe, ni wakati wako huu kuweza kusubscribe TV yako pendwa kabisa ya Jai Online TV ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nora Salum. Kama nilivyokuambia awali, tulikuwa na shehe wetu tunazungumza kuhusiana na hija. Nikwambie hadi wakati mwingine, bye bye.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.